Historia fupi, msikilizaji, kuhusu ADF ni kwamba ni kundi lililokuwa muungano wa waasi wa Uganda ambao kundi lake kubwa lilikuwa ni Waislamu, au wengi wa wale waliokuwa wahusika walikuwa ni Waislamu ambao walikuwa wanampinga rais wa Uganda Yoweri Museveni, lakini lilijiimarisha mashariki mwa DRC hapo mwaka 1995 kwa mujibu wa rekodi tulizonazo, na kuwa ni kundi baya zaidi katika vikosi ambavyo vimepigwa marufuku katika eneo hilo lenye matatizo, na ni kundi ambalo linalaumiwa kwa mauaji ya maelfu ya raia katika kipindi cha muongo mmoja tu ambao umepita katika nchi hiyo ya DRC, pamoja pia na milipuko kadhaa ya mabomu katika nchi hiyo jirani ya Uganda.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na washirika wake nchini Uganda wamesema kwamba wameharibu kabisa ngome za waasi mashariki mwa nchi hiyo, ambapo kumekuwa na machafuko wiki hii katika kampeni ambayo ilianzishwa mwezi uliopita dhidi ya waasi wa ADF. Wanajeshi kutoka nchi hizo mbili walishambulia kwa mabomu kambi mpya za adui ambazo zinaelezwa kuwa katika wilaya ya Beni katika mkoa wa Kivu Kaskazini na vilevile mkoa wa Ituri ama ukipenda jimbo la Ituri. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema katika taarifa iliyotumwa kupitia mtandao wa Twitter kwamba operesheni ya pamoja ilianzishwa Novemba 30 bado inaendelea kushika kasi. Jeshi hilo limesema limeshambulia maeneo ya wanajeshi wa Allied Democratic Forces wanaotuhumiwa kwamba wanaua watu wengi katika nchi hiyo mashariki mwa DRC na milipuko ya mabomu katika nchi ya Uganda katika mbuga ya wanyama ya Virunga. Wakati huo huo, katika jimbo la Ituri wanajeshi walisema kwamba wamewakamata magaidi au waasi na wanaoita magaidi kwa kweli magaidi 35 wa ADF kutoka vijiji kadhaa katika wilaya ya Irumu kati ya mwezi Disemba 13 hadi 15, yani tarehe 13 hadi 15 za mwezi huu wa Disemba. Nalo jeshi la Uganda lilikuwa limesema Jumamosi kwamba washirika wataongeza operesheni katika sekta tofauti tofauti kwa vile au katika maeneo tofauti tofauti kwa vile magaidi hawajapiga kambi tena baada ya kuondolewa kutoka ngome zao za zamani. Kufikia sasa majeshi hayajatangaza hadharani idadi ya waliofariki au kujeruhiwa katika harakati za kupambana na kundi hilo la ADF ambalo, msikilizaji, kama unavyojua, linatuhumiwa kwa mauaji mengi na visa vingi vya utovu wa usalama katika eneo hilo la mashariki mwa DRC. Historia fupi, msikilizaji, kuhusu ADF ni kwamba ni kundi lililokuwa muungano wa waasi wa Uganda ambao kundi lake kubwa lilikuwa ni Waislamu, au wengi wa wale waliokuwa wahusika walikuwa ni Waislamu ambao walikuwa wanampinga rais wa Uganda Yoweri Museveni, lakini lilijiimarisha mashariki mwa DRC hapo mwaka 1995 kwa mujibu wa rekodi tulizonazo, na kuwa ni kundi baya zaidi katika vikosi ambavyo vimepigwa marufuku katika eneo hilo lenye matatizo, na ni kundi ambalo linalaumiwa kwa mauaji ya maelfu ya raia katika kipindi cha mwongo mmoja tu ambao umepita katika nchi hiyo ya DRC, pamoja pia na milipuko kadhaa ya mabomu katika nchi hiyo jirani ya Uganda. Tumekuwa tukijaribu juu chini kuwapata maafisa wa kijeshi kutoka DRC na vilevile maafisa wa serikali ya Uganda ili kuangalia kwa kina zaidi ni nini hasa kinachoendelea kwenye operesheni hiyo ambayo inatajwa kuwa ya kipekee baada ya operesheni zingine nyingi kufanyika, lakini pasina kuonekana mafanikio yoyote. Lakini sasa tuungane na mchambuzi wa masuala ya kieneo pamoja na usalama wa kieneo, Bwana Nabende wa Moto anajiunga nasi kwenye laini ya simu moja kwa moja kutoka nchini Uganda. Nafikiri yuko katika mji wa Kampala. Nabende wa Moto, karibu. Kwanza kabisa tueleze tu kama ambavyo umesikia nikieleza hapo mwanzo, tupe taswira ilivyo kwa kutueleza ni nini kilicho tofauti katika operesheni hii na zingine nyingi ambazo kama nilivyosema zimekuwa zikishuhudiwa katika eneo hilo la mashariki mwa DRC. Nini tofauti?
Tofauti iliyo kubwa, wasikilizaji labda waelewe kwamba operesheni za mwanzo jeshi la Uganda na majeshi ya nchi zingine zilizoko jirani ziliingia Kongo bila kuidhinishwa na bunge la Kongo, na kwa wakati huu rais wa Jamhuri ya Kongo na bunge lao liliongelea hii na likawapa ruhusa jeshi la Uganda liingie Kongo. Nafikiri hii hasa ililetwa wakati kulikuwa na milipuko ya mabombu huko Kampala, na kwa hivyo nafikiri hiyo ilishurutisha sana Uganda kuweza kuongea na Rais Tshisekedi iweze kuiruhusu iache majeshi ya Uganda ingie kule. Hiyo ndiyo tofauti kubwa ninayoelewa, isipokuwa Uganda haijapata kuidhinishwa na bunge lake bado, lakini rais bado yuko na ruhusa ya kuweza kuelekeza hii kwenye bunge kwenye siku nafikiri zimesalia sasa siku karibu 16 hivi, amini siku 6 hivi, siku 6 bado, na anaweza kuomba bunge la Uganda liweze kumupa ruhusa hiyo.
Swali ambalo linakuja akilini moja kwa moja Nabende wa Moto ni kwamba hizi ni operesheni zimekuwepo kwa muda mrefu, na ni nini ambacho basi kimebadilika ikakuwa kwamba hii imekuwa kubwa zaidi na imeanza kuonekana kwamba ni moja ya operesheni tajika zaidi?
Lililo la kuweza kufikiri sana ni kwamba wakati wa zamani hakukuwa na uhusiano sana, kwa sababu nchi jirani nyingi hasa Rwanda, Burundi hazikuwa sana na ushirikiano na sehemu ya upande wa Kongo, wakifikiri kwamba kuna waasi ambao wanajielekeza kupigana na serikali za huko nchi hizo mbili. Na lazima labda pia wasikilizaji wataelewa kunao maelekezo ya nchi nyingi, kwa sababu nafikiri kwa rasilimali zilizoko huko Kongo. Ieleweke, Uganda ilishitakiwa wakati wa zamani kwamba majeshi yetu haikuwa na tabia mbaya, na nafikiri wakapora mali za jamhuri ya watu ya Jamhuri ya Kongo. Lakini kwa wakati huu, kwa kujibu swali lako kwa haraka haraka, inaonekana watu wengi huko Kongo wameuliwa na hawa waasi, watu wa kawaida. Kwa hivyo nafikiri serikali ya huko Kongo na bunge likaona kunao uharaka ya kuweza kusaidiwa na majeshi ya Uganda, kwa sababu Tuko karibu sana na hiyo misitu ya Ituri na Beni, kwa hivyo nafikiri wakawa na kushurutishwa kwamba wataweza kusaidiwa na jeshi la Uganda ili wazingire hao waasi wasiwe wanatoroka kujificha upande wa Uganda, waweze kuwazingira ili labda waweze kupata matokeo mema.
Nimekuwa nikitazama au nikisomasoma kwenye vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kuaminika. Baadhi ya watu wakisema ndio wanaunga mkono yanayoendelea, lakini kuna wengine wanaosema wanafanya hivyo shingo upande, kwa kueleza kwamba Uganda haiwezi kuwa na nia ya dhati katika kusaidia kwenye mchakato huu, wakieleza kwamba kama ulivyosikia kwenye utangulizi wangu pale kuwa ADF yenyewe ilitokea Uganda miaka hiyo ya 90. Utasema nini?
Ndugu Muriithi, ieleweke kwamba wakati wa ADF ya mwanzo Uganda ilipigana na ADF wakiwa waasi wa kawaida, hawakuonekana kama watu ambao wanashirikiana na makundi ya watu wa ICS. Na baadaye ieleweke kwamba walijitangaza kwamba wameungana na hao wenzao ambao kwa kweli wametangazwa na mataifa mengi huko Ulaya ni kama watu wanaopendelea terrorism. Ni nini? Niambie, terrorism, ugaidi. Kwa hivyo ADF ya sasa hivi na ADF ya hapo awali haikuwa inafanana. Hawa wamejiingiza kwa, walijitangaza kuwa wamejiingiza kwa ugaidi. Kwa hivyo nafikiri hiyo ndiyo inawafanya Wakongomani wapate kushurutishwa kwamba labda wawapige kwa sababu wanaye ujanja wa kigaidi. Na hiyo Uganda hata ingawa wengine wameikubali kuingia Kongo shingo upande, lakini unaelewa hata Marekani wakati wanapotangaza kundi kama ni kundi la ugaidi hawawezi kuja kiwazi kuweza kuilaumu Uganda kwa wakati huu, na hata nchi zingine za huko Urupa na sehemu zingine zile hawawezi kuja kiwazi wakilaumu nchi ya Uganda kwa wakati huu, kwa sababu Umoja wa Mataifa, ieleweke tena, inayo majeshi wengi zaidi huko Kongo, huko sehemu za Kongo, na shingo upande yao inaeleweka kwa sababu majeshi hayo hayakusaidia wananchi wa Kongo wakati watu wa ADF wakiwa wanatumia ugaidi dhidi ya wananchi wa kawaida huko sehemu za Kongo.
Mwisho kabisa, na Bendo wa Moto, muda unakimbia sana. Nimeona kwamba kuna hali ya taharuki nimeona katika vyombo vya habari, na hivi tunavyozungumza tumekuwa tukijaribu kupata wale maafisa wa usalama hasa kutoka DRC waje wa kijeshi na wengine na pia wachambuzi, na nakuwa kwamba hata simu hatuwezi kupata kuzungumza na watu katika hasa eneo hilo la Beni. Kuna hali ya taharuki. Je, unahisi kwamba hii sasa ndio njia ya pekee ambayo itaweza kutoa suluhisho baada ya yote hayo kutofanikiwa ambayo yamefanyika katika siku za zamani? Hii ndiyo njia pekee sasa, hii ndio operesheni ambayo tutasema sasa kwamba inatatua matatizo yote na kwamba sasa hali ya usalama itaimarika eneo hilo.
Ingewezekana, naweza kusema mimi binafsi ingewezekana, lakini taharuki unayoiongelea ni kwamba inawezekana kama kwamba nchi ya Rwanda pia inafanya mipango ya kuweza kuingia Kongo kimabavu, kwa sababu wanafikiri kunao waasi wanaojipanga kushambulia nchi yao. Sasa hiyo ikitokea, nafikiri hatutapata mwelekezo mzuri, kwa sababu inaweza kutokea tena vita dhidi ya nchi ambazo sio nchi ya Kongo wakipigania huko, kwa sababu hii Uganda na Rwanda haitakuwa mara ya mwanzo.
Kupigana wakiwa huko nchini Kongo.
Asante sana na Bende wa Moto, msikilizaji, mchambuzi wa masuala ya usalama wa kieneo huyu na Bende wa Moto amejiunga nasi moja kwa moja kwa njia ya simu kutoka nchini Uganda.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.